Unajua kuna roho ambazo shetani anaziachilia just kututesa tu, kutusumbua tu, tukose tu raha, tusiwe tu na hamu ya maisha, tukose furaha ya maisha, tukose kufurahia uumbaji wa Mungu hapa duniani. Sasa katika historia ya taifa takatifu la wana wa Israeli, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wake kadhaa. Mojawapo wa watoto wake alikuwa akiitwa Yusufu. Huyu Yusufu ambaye tunamsoma anaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini huyu Yusufu ndio alikuwa chanzo cha taifa la Israeli kwenda Misri, na wakakaa huko Misri kwa muda wa miaka kadhaa. Sasa nisikilize nikupe historia kidogo. Huyu ndugu Yusufu akiwa bado na umri mdogo sana, siku moja kwa mara ya kwanza kabisa Biblia inatuambia baba yake alikuwa anampenda sana huyu mtoto mdogo Yusufu, na kwa sababu yeye Yusufu alikuwa akienda kuchunga na ndugu zake, alikuwa analeta taarifa zote zilizokuwa zinawahusu ndugu zake kule alipokuwa mbali na baba yake. Sasa ndugu zake wakawa wanamchukia Yusufu, wakawa wanamuona hafai, wanamuona nuksi, wanamuona anawachongea, kwa wakamchukia. Kwa Yusufu akachukiwa na ndugu zake, ila baba yake aliyemzaa, Biblia inasema akampenda sana Yusufu. Haleluya! Nami hapo nina ujumbe nataka nikuambie. Sikiliza nikuambie, mwambie jirani yako ujumbe wenyewe ni upi? Nataka nikuambie, inawezekana kuna wanadamu wanakuchukia kama vile Yusufu alivyokuwa anachukiwa na ndugu zake. Na shetani najua kabisa anakuchukia, na ndio maana una maisha magumu, ndio maana una mateso kwenye maisha yako, ndio maana magonjwa hayaishi, umasikini hauishi, nuksi, balaa na mikosi haziishi, ni kwa sababu shetani anakuchukia. Ila habari njema nilizo nazo, pamoja na kwamba shetani anakuchukia na walimwengu wengine wanakuchukia, na wachawi na wapunga pepo na wenye wivu na wenye hasira na wenye kisirani na maisha yako wanakuchukia, lakini Baba yetu wa mbinguni anakupenda sana. Baba yetu wa mbinguni anakupenda sana. Ndio maana alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, akaacha enzi na mamlaka na ufalme kule mbinguni, akaja chini hapa ili atutafute sisi tuliopotea katika dimbwi la dhambi, tuliopotea katika uharibifu, ili aje atutoe huko kwenye dhambi, ili aje atuheshimishe, aje atupe uzima milele, aje atupe baraka, aje atupe ushindi, aje atupe neema, aje atupe kibali, aje atupe utajiri, aje atupe yote tunayopaswa kuyapata katika maisha haya. Halo. Kwa ndugu zake wakamchukia Bwana Yusufu. Sasa hiyo haikutosha. Sikiliza nikwambie, unajua hata watu wakikuchukia vipi, kama Mungu yuko pamoja na wewe, lolote watakalofanya ni kama vile watakuwa wanakupaka mafuta ili ustawi zaidi. Halo. Wewe waambie endeleeni kunipaka mafuta tu. Hayo mambo mabaya wanakuelewa, wanakupaka mafuta. Wakienda kwa waganga wa kienyeji wanakupaka mafuta ustawi zaidi. Wakikutupia majini wanakupaka mafuta ustawi zaidi. Wanakutengenezea njia ya kufanikiwa zaidi kabisa. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa ndugu zake wanamchukia. Nilipokuwa nasoma nikashangaa sana. Wakati ndugu zake wanamchukia, baba yake ndio anampenda. Kilichofuatia Biblia inasema baba yake akamshonea Yusufu kanzu nzuri, kanzu safi. Alipovaa Yusufu kijana mdogo akaonekana maridadi, kijana wa kisasa. Haleluya.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Halo. Unajua sisi tuliookoka Yesu anatupenda kwa sababu sisi ni tawi linalozaa. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 anasema tawi lile linalozaa Mungu hulitengeneza, Mungu ulikatia liendelee kuwa la safi ili lizidi kuzaa sana. Wewe endelea kujishikamanisha na Mungu, endelea kuwa tawi linalozaa ili Mungu azidi kukutengeneza, Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuheshimisha, Mungu azidi kukustawisha. Lakini anasema lile tawi lisilozaa hukatwa kwa sababu halina faida tena. Sasa usiwe tawi linalozaa, njoo kwa Yesu ili uwe tawi linalozaa sana. Yusufu akashonewa kanzu nzuri, akavalishwa na baba yake. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Nasema nakuombea katika jina la Yesu. Baraka za baba yako mbinguni zikufuate pale ulipo. Nasema baraka za Yesu zikufuate hapo ulipo. Nasema baraka za utajiri zikufuate hapo ulipo. Nasema baraka za ustawi zikufuate hapo ulipo katika jina la Yesu. Baraka za kibali zitufuate popote tunapokuwa. Baraka za furaha na amani zitufuate popote tunapokuwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hiyo namba moja. Baada ya hapo, siku moja Yusufu akaota ndoto. Ndoto yenyewe akaota kwamba ndugu zake, akaota hivi kwamba jua na mwezi na nyota zote zimekuja zikamsujudia. Akamweleza baba yake. Baba yake akamwambia, ina maana mimi mama yako na ndugu zako tutamsujudia Yusufu? Biblia haijaeleza kwamba alijibu chochote, lakini Biblia inasema baba yake akayaweka yale mambo moyoni. Wale ndugu zake waliposikia wakaendelea kumchukia. Halo, wakaendelea kumchukia na maisha yakaendelea hivyo. Mara nyingi kila alichofanya ndugu zake, wao walikuwa hawaoni uzuri kwa chochote kile. Wao walikuwa kila kitu wanakitafsiri kwa namna iliyo mbaya. Hao watu walikuwa na usuda, watu walikuwa na wivu, walikuwa na roho ya shetani ndani yao. Hawakuwa watu wema, walisababisha mateso kwa Yusufu. Siku ingine moja wako na baba yake. Baba yake anamwambia Yusufu, ndugu zako wako porini wanachunga, naomba uende ukawaone. Yusufu akaenda. Alivyoenda wakamwona Yusufu kwa mbali anakuja. Wakasema, tazama yule bwana ndoto anakuja. Sasa leo katufuata porini, tunamkamata tumuue huku huku, halafu tutapeleka taarifa tu kwa baba ya kuwa aliliwa na wanyama wakali. Ni kweli wakakubaliana hivyo. Lakini wakati Yusufu amefika pale, mmoja wao kati ya wale ndugu akasema, jamani, huyu ni ndugu yetu, tusimuue, damu yake tutadaiwa mikononi mwetu. Akasema hapana, bora tukamtupa kwenye shimo refu, kwenye kisima, akae kule. Lakini Biblia inasema yule ndugu yake aliwaza moyoni mwake, wakishaachana na ndugu zake, yeye atarudi aje amtoe Yusufu kwenye shimo, halafu amrudishe kwa baba yake. Sasa hiyo mission ilipofanyika, baada ya kufanyika kwa kubaliana, wakamtupa kwenye shimo, wao wakidhani ya kwamba wanaendelea kumtengenezea mateso Yusufu. Ni kweli Yusufu akatupa kwenye shimo refu, akapata mateso fulani kwa kitambo. Baada ya hapo wakaondoka. Walivyoondoka, Benjamini akarudi kumtafuta ndugu yake, akamkuta kwenye shimo hayupo. Kumbe walikuja Wamidiani wafanyabiashara, walipokuwa wanapita wakamchukua huyo Yusufu wakaondoka naye. Walivyoondoka naye wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Maisha ya Yusufu yalikuwa hivyo. Na walipouzwa kwa Potifa akakaa kule kwa muda. Baadaye kukatokea ishu ingine, Akaingia gerezani, baadaye akatolewa, kukatokea ishu nyingine. Kwa hiyo Yusufu akawa na maisha hayo kwa muda kitambo. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya roho za mateso zinazowafuatilia watu. Kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, lakini katikati hapo shetani alikuwa anamwinda kwa roho za mateso ili kuua hatima yake na ukuu ambao Mungu alikusudia. Nataka nikuambie jioni leo, wewe ni mtu wa pekee sana. Mungu amekukusudia mambo makuu kwenye maisha yako. Inawezekana shetani anakutesa kwa magonjwa, shetani anakutesa kwa shida na tabu na adha, shetani anakutesa kwa hali ngumu ya kiuchumi, shetani anakutesa kwenye ndoa yako, hakuna furaha wala amani. Yaani wewe tokea umezaliwa, kuzaliwa kwenyewe umezaliwa kwa shida. Zile mama yako anakusimulia, mwanangu, ulizaliwa kwa shida, ilikuwa kidogo ufe, lakini alimanusura ukazaliwa. Kukua kwenyewe umekuwa kwa tabu, ilikuwa kidogo ufe, lakini alimanusura umekuwa. Lakini baada ya hapo tena maisha yanaenda kwa tabu. Kula unakula kwa tabu, kuvaa unavaa kwa tabu, yaani kila kitu wewe, kuoa ni tabu, kwenye ndoa ni tabu, kuzaa ni tabu. Sikiliza nikwambie, hizo ni roho za mateso zinazotoka kwa shetani, na leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunataka tuzipige hizo roho, tunataka tuziharibu hizo roho katika jina la Yesu. Hebu simama hapo ulipo, simama, simama hapo ulipo, simama, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila roho za mateso kwenye maisha yangu ninazikataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za mateso kwenye ndoa yangu, kwenye maisha yangu nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho za mateso kwenye uchumi wangu ninazikataa, ninazipiga, nazisambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, Ee Yesu, nisaidie, unibariki, neema yako na kibali chako kwa kila nifanyalo kiwe juu yangu. Bwana, nitengenezee njia yangu iwe nyepesi kwa kila jambo kwenye maisha yangu, nibarikiwe, nistawi, hatua zangu zithibitishwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu yakawe na nguvu, yakawe ni hakika. Mawazo yangu na mipango yangu vithibitishwe na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi makubwa. Shangilia Yesu, mshangilie Yesu. Ukuu kwenye maisha yako. Naona wewe ni mama wa watoto wengi. Naona wewe ni baba wa kizazi kikubwa. Naona wewe ni mchungaji uliobarikiwa sana. Naona wewe ni mzee wa kanisa uliobarikiwa sana. Naona wewe ni shemasi uliobarikiwa sana. Wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji uliyebarikiwa katika jina la Bwana majeshi. Nataka nikutabirie wewe, Mungu akustawishe kati ya wafanyabiashara wakubwa hapa Arusha miaka michache ijayo, na wewe jina lako liwepo. Nikutabirie jioni leo, na wewe ni majira yako ya kupandishwa cheo pale kazini kwako. Ni saa yako ya kupokea barua yako ya promotion katika jina la Yesu. Hata kama shetani ameweka uzibe, hata kama shetani ametengeneza ngome, tunaziangusha katika jina la Bwana wa majeshi. Tunaziteketeza hizo ngome katika jina la Bwana wa majeshi. Tunasimama imara, tunasimama tukiwa na nguvu, tunasimama tukiona wema wa Mungu katika jina la Yesu. Hata kama kuna shida, Zaburi aliwa kitabu cha Zaburi kinasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
La Yesu. Bwana akuletee msaada hapo ulipo, akuletee msaada kwenye biashara yako, akuletee msaada kwenye duka lako, akuletee msaada kwenye genge lako, akuletee msaada kwenye kila unachofanya, akuletee msaada kwenye ndoa yako. Bwana akuletee msaada kwenye masomo yako. Bwana akuletee msaada kwenye kazi ya mikono yako. Bwana akuletee msaada kwa uzao wako. Bwana akuletee msaada kwa chochote utakachogusa kukifanya katika jina la Yesu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wewe unatafuta msaada wapi? Usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa wapiga ramli, usiende kwa wapunga pepo. Hawana nguvu ya kukusaidia. Hata wao wanajaribu kutoa hizo nguvu kidogo kwa shetani, lakini bado zikikutana na jina la Yesu Kristo wa Nazareti hawawezi kufua dafu, maana jina la Yesu ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye neema, ni jina linalopaswa sisi kutuokoa kwa hilo jina. Ulimwengu wote unaokolewa kwa jina la Yesu. Ulimwengu wote unaponywa kwa jina la Yesu. Walimwengu wote wanaweka tumaini katika Yesu. Wagonjwa wote waweke tumaini katika Yesu. Maskini wote waweke tumaini katika Yesu. Viongozi wote wekeni tumaini katika Yesu. Wafanyabiashara wote wekeni tumaini katika Yesu. Boda boda wote wekeni tumaini katika Yesu. Waendesha bajaji wote wekeni tumaini katika Yesu. Mafundi ujenzi wote wekeni tumaini katika Yesu. Wafanyabiashara wote wekeni tumaini katika Yesu. Anaweka katika tumaini katika Yesu hatatayarika kamwe. Haleluya.
Sema baba.
Wakajaribu shetani na akajaribu kupindisha pindisha hatima ya Yusufu, lakini Biblia inasema Yusufu hakuthubutu kumwacha Mungu wala kumtenda Mungu dhambi. Sikiliza nikwambie, shida ni kwa nini tunakosa msaada wa Mungu? Kwa sababu pale tunapopigwa pigwa kidogo na kupepetwa, tayari unaanza kuelekeza vitu vyako na unaanza kuelekeza macho yako na imani yako kwa watu wengine na kwa waganga wa kienyeji, wapunga pepo, waganga wanaotoa dawa za msaada. Unaondoa macho yako kwa Yesu au kwa Mungu aliyekuumba. Usimwache Yesu. Endelea kumpenda Yesu. Endelea kuambatana na Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa sikia nikwambie, baada ya hapo majira yakafika, wakati ambapo Yusufu hakudhani, lakini Mungu alipanga katika ratiba yake ya kwamba Yusufu ataingia ikulu. Majira yalipofika, huyu mwana wa Yakobo aliyetupwa shimoni, huyu mwana wa Yakobo aliyeuzwa kwa Midiani, huyu mwana wa Yakobo aliyeuzwa kwa Potifa, huyu mwana wa Yakobo aliyeuzwa kama nyanya, aliyeuzwa kama kitunguu, aliyeuzwa kama mtumba, majira yakafika. Mungu si Asumani, Mungu si mwanadamu, akampeleka ikulu. Mashauriano yao, nataka nikwambie, inawezekana wanakuhesabia siku za kufa, nami nakutabiria katika jina la Yesu, nasema hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Wanakusubiria uaibike. Leo nakutabiria kwa jina la Yesu, nasema hautaaibika kamwe, hautaaibika kamwe. Wengine wanasema ngoja tumuone, kajifanya yeye mlokole, ameacha imani yetu. Wanasema ngoja tumuone atatembea uchi siku moja huyu. Nasema hautatembea uchi katika jina la Yesu, wala hautakosa chakula wewe na wanao katika jina la Yesu, bali mtakula mtashiba, ili mpe Mungu utukufu.
Asifiwe sana. Hiyo ni sawa, sio sawa? Hiyo inafaa ifai? Najua wafanyabiashara mnanisikia huko ulipo. Hii injili inakuhusu kabisa. Wewe na kigari chako, wewe na bodaboda yako, wewe na toyo yako, wewe na bajaji yako, wewe na kenta yako ya mchanga. Injili hii inakuhusu. Pokea neema ya Mungu, ishi maisha marefu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, ubarikiwe. Pokea neema ya wokovu, ustawi kama Yusufu alivyostawi, na wewe ustawi katika jina la Yesu. Jamaa akaingia ikulu bwana. Alivyokaa ikulu, Mungu alivyoajabu. Siku moja kule ndugu zake walikokuwa kukatokea njaa kwenye nchi ya baba yake. Baba yake akawaambia, hali si shwari wanangu, nendeni Misri mkatafute chakula. Nimesikia kule kwa mfalme Farao kuna chakula cha kutosha. Hawa jamaa wakatoka wakaelekea Misri. Walipofika Misri hawakujua ya kuwa ndugu yao yule Yusufu ndio yupo kwenye kitengo kabisa cha msosi. Sema msosi. Halo. Jamaa yuko kwenye store. Alafu sio mpima madebe, hapana. Yeye ni waziri mkuu wa nchi. Halo. Jina la Yesu libarikiwe. Ilikuwa nafaka ikitaka kutoka, Yusufu anaanguka sai yake pale, halafu ndio nafaka inatoka. Jamaa wakaenda bwana, ta ta ta, wakafika Misri. Walipofika kule wakajieleza, Yusufu akapewa taarifa, kuna watu wamekuja hapa wanakuja kutafuta chakula, ni wageni. Yusufu akasema waleteni waone. Wakaletwa mbele ya Yusufu. Yusufu akacheki, akasema hii mbona damu yangu hii.
Hallelujah.
Hii kasema hii damu yangu hii. Kasema hii damu yangu hii. Kaambia mie jamaa mwinuke niambie nyie mmetokea wapi? Baba yenu ni nani? Mmekuja kufanya nini hapa? Wanajieleza, wanatetemeka, hawakumbuki kwamba waliwahi kufanya ubaya kwa ndugu yao. Unajua mtu mbaya anafanyaga ubaya, alafu akili za kukumbuka hazipo. Unanielewa eh? Akili za kukumbuka hazipo kwa sababu ubaya uliingizwa na roho ya shetani ndani yake. Ndio roho ya mateso. Anataka kuwatesa tu watu wengine. Anataka watu wengine wakose furaha, alafu abaki yeye anafurahi. Sasa huyo ni shetani. Na kama na wewe ndani yako una roho hiyo ya kuwatesa watu, na ikutoke leo kwa jina la Yesu. Una hiyo roho ya kuonea wivu watu wanapofanikiwa, hilo ni roho la shetani, likutoke ndani yako kwa jina la Yesu. Na wewe usifanye kazi kwa bidii ufanikiwe. Halo. Na wewe ujitahidi, na wewe ufanye bidii. Usione wenzako wanafaulu na wewe tayari macho yako yameshasimama, macho yamekuwa mekundu, naonea wenzako wivu. Na wewe kaza msuli, fanya kazi, omba Mungu akusaidie. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wakafika bwana wa jamaa. Walipofika wa jamaa, jamaa Yusufu akawacheki, kaona hawa basi walipitiwa na shetani. Kaambia muwapeni vyakula wanavyotaka waondoke. Lakini huyu ndugu Yusufu kwa kuwa ndani yake alikuwa na upendo wa kimungu, hakutaka kulipa mabaya. Unajua, sikiliza nikwambie, neno la Mungu linatuambia kisasi si juu yetu, bali kisasi ni juu ya Bwana. Wewe adui yako akikufanyia mabaya mpende, akikufanyia mabaya tafuta chakula mlishe, akikufanyia mabaya wewe mfanyie mazuri, tena ukamwombee, halafu uone Mungu atakavyokustawisha na kukubarikia, ili na yeye siku moja aone unavyonawiri, unavyostawi, unavyopiga hatua. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, adui yako akikutendea mabaya usimwombee afe mapema, muombee aishi siku nyingi, ili aone unavyoendelea kupaa na kustawi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa baada ya hapo maisha yakaendelea. Maisha yalivyoendelea, wale ndugu wote wa Yusufu walikuja wakahamia Misri na wakakaa huko kwa muda mrefu wa kutosha. Sasa mbegu unayoipanda Kwa mwenzako, kuna siku itakuja kurudi kwako. Baada ya muda wakiwa Misri, Biblia inasema hivi, yule Farao aliyemjua Yusufu akafa. Akaja Farao mwingine au mfalme mwingine ambaye alikuwa hamjui Yusufu. Farao yule mwingine akaona wana wa Israeli wanaendelea kuzaliana sana na wanakuwa ni watu wenye nguvu sana. Akawaamuru wasimamizi wa vikosi mbalimbali wawatese sana wana hawa wa Israeli na kuwapa kazi ngumu sana. Kwa wana wa Israeli wakiwa Misri wakateseka sana, wakawa na maisha magumu sana, kwa sababu walifanya kazi ngumu mno. Wakajenga mapiramidi, wakalima, wakafanya kila aina kazi ngumu, wakati wana wa Misri wenyewe wanapumzika, wanastarehe. Baada ya kutumikishwa sana, Biblia inasema hawa wana Israeli wakalia sana. Ndio tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka 2 ule mstari wa 23. Halafu kilio chao kikamfikia Mungu, wakalia sana, wakamwomba Mungu awarehemu kwa sababu yale mateso walioteswa na hao wa Misri. Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Nataka nikwambie, Mungu wetu anasikia maombi ya watu wake. Mungu wetu anasikia maombi ya kwako. Neno linasema sikio lake si zito hata lisisikie. Na yeye anasikia maombi ya watu wake. Hivyo kila chozi, kila kilio uliomlilia Mungu na kila hitaji unalo kwa Mungu, ukiwa ni mwenye haki, Mungu anakusikia. Anasema Mungu akasikia kilio chao. Na ukienda ule mlango wa 3 sasa, Biblia inasema Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao kwa sababu ya Wamisri wanaowatesa. Sikiliza nikwambie sasa, nataka nikupe summary chache ya mapito ya hao wana Israeli. Wametoka kule kwao wakati wakiwa na baba yao Yakobo, walikuwa na mateso ya kuishi kwenye kipindi cha njaa. Wametoka hapo wakaja ndugu yao Yusufu akateseka, wakamtesa kwa kumtupa shimoni. Wakatoka pale akauzwa kwa Midiani, yupo kwenye mateso. Akatoka pale akauzwa kwa Potifa, akaingia jela, yupo kwenye mateso. Akatoka pale akaenda kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa akamsingizia, akarudi tena jela, yuko kwenye mateso. Wametoka hapo tena, baadaye anaingia anakuwa waziri mkuu, mateso yanarudi kwa watu wake wakiwa kule Misri. Anakuja Yusufu asiyemjua, anakuja Farao asiyemjua Yusufu, wanaingia kwenye mateso na kilio kikubwa. Yani asilimia kubwa ya maisha yao ilikuwa ni mateso. Roho ya mateso ilikuwa inawafuatilia. Hicho ndicho leo tunataka tuombe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna roho yote ya mateso inakufuatilia, itoke kwenye maisha yako. Sikiliza, kuna watu usifanye chochote, ukishika tu biashara kako fulani, umeanza kuingiza mtaji wa 10,000, faida 10,000, 20,000, biashara imeharibika. Mara si watu wa jiji wamefika, wamebeba beseni lote la nyanya. Umeanzisha kabiashara yako kagenge kako kanaenda hatua fulani, mtaji umefika 200,000, 300,000, mambo yameharibika, mtaji wote umekufa. Mtoto kaugua, unapeleka hospitali, faida yote inaishia hospitali. Au wewe mwenyewe umeugua, mambo yote yanaharibika. Yaani chochote unachofanya kikifikia hatua fulani kinakufa. Umeshika mimba, inafikia miezi 7, mimba inatoka. Unazaa watoto, imefika wakati na wao waanza kupata pension toka kwa watoto, wanakutumia hata hela ndogo, mara watoto wanaanza kuugua, mara yule unayemtegemea anakufa. Yaani Nataka nikwambie huo sio mpango wa Mungu aliye hai. Mpango wa Mungu na wewe akupe pumziko katika jina la Yesu. Kukumbuka leo Bwana akupe pumziko, Bwana akufute machozi, Mungu akuondolee mateso katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso inakusumbua ikutoke, itoke kwenye uchumi wetu, itoke kwenye ndoa zetu, itoke kwenye familia zetu, itoke kwenye jamii yetu. Roho ya mateso iondoke kwenye mkoa wetu, roho ya mateso iondoke kwenye taifa letu katika jina la Yesu anaishi. Hii roho ya mateso ni mbaya. Hii roho ya mateso ikimuingia mtu haimwachi mtu salama. Kila leo nakuwa wewe ni wa masikitiko, kinywa chako kimejaa kulaumu, wewe haunaga shukurani kwa sababu una experience, una uzoefu wa mateso. Hata ukikutana na mtu hata kutendea jambo jema kiasi gani, wewe huwa huna shukurani kwa sababu umekuwa na uzoefu wa mateso. Unajua kuna watu wamekuwa na uzoefu wa mateso na machungu, hata akikutana na mtu mzuri, hata akikupa zawadi kiasi gani, hata kamoyo ka shukurani hakuna, kwa sababu uzoefu wote wa maisha yako ni mateso. Halo, wapo hawapo? Hiyo ni roho ya shetani, na tunamwomba Mungu leo akuponye katika hiyo roho ya mateso. Nasema Mungu akuponye kwenye roho ya mateso. Nasema Mungu akuponye kwenye roho ya mateso. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia yangu inaniambia ikafika siku Mungu toka kwenye kiti chake cha enzi akasema, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao juu ya Wamisri wanaowatesa. Mungu anasema, Musa, nakutuma sasa, nenda kwa Farao ukawatoe watu wangu. Leo nina ujumbe kwako. Mungu amenituma nikwambie, Yesu Kristo alikuja duniani ili akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye hizo laana, akutoe kwenye hizo nuksi, akutoe kwenye hiyo laana ya dhambi, akutoe kwenye laana ya mateso, akutoe kwenye laana ya uasi. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu umeandikiwa laana. Wachawi na mapepo na majini yameandika laana. Wengine wachawi wametengeneza uchawi wa mafundo, wamefunga jina lako kule, wamefunga hatima yako, wamekusomea na dua. Ndio maana upati hatua yote, kwa sababu wamekufungia hatima yako. Na leo tunapasua hivyo vilinge vyao, tunavunja uchawi wao, tunapiga vibuyu vyao, uachiliwe katika jina la Yesu. Toka kwenye hayo mateso, toka kwenye vifungo, toka kwenye hizo nuksi. Nuru ya Bwana ikuangazie, utukufu wa Bwana ukufunike. Toka kwa jina la Yesu. Yesu anakuita, nasema Yesu anakuita kwa jina lako. Yesu anakuita wewe unayesikia sauti, umekaa kwenye mateso kwa muda mrefu, kila mipango unaopanga haipangiki, kila biashara unaanza kufanya haifanyiki. Ukiwaza kuoa mchumba ameshakukimbia, ukianza kuwaza kuolewa umeshapata mchumba, mnakaa miezi miwili mitatu, uchumba umevunjika, unabaki binti watu nalia. Hiyo ni roho ya mateso. Leo ikutoke kwa jina la Yesu. Nasema leo ikutoke kwa jina la Yesu. Na wewe majira kama mwaka kesho nikija hapa kioski chako unafanya biashara na wewe unaingiza mtaji wako, faida yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Nasema pokea kibali, roho ya mateso ikuondoke, iachie nafsi yako, iachie familia yako, iachie tumbo lako, hilo tumbo ambalo kila ukishika mimba, mimba zinaporomoka, zinaondoka. Hiyo roho ya mateso ikuondoke kwa jina la Yesu. Nasema hiyo laana ikutoke kwa jina la Yesu. Nasema hiyo laana ikutoke kwa jina la Yesu. Na upokee mimba, uzae watoto wazuri katika jina la Yesu. Mungu anatupenda. Mungu anatujali. Mungu anapenda ustawi. Mungu anapenda nao ufanikiwe ili uwe na moyo wa shukurani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Musa akapewa kazi na Mungu. Sikiliza nikwambie, akaanza mchakato wa kuwatoa wana wa Israeli. Vurugu zikatokea pale, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu na alimtuma Musa. Sikiliza nikwambie, Yesu ametumwa kwa ajili yako. Na kuambia shetani apende asipende, na unatoka na wewe kwa jina la Yesu.
Shetani atake asitake, na wewe unatoka kwenye hilo gereza, na wewe unatoka kwenye vifungo, na wewe unatoka kwenye hizo laana katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila ugumu uliopo kwenye maisha yako usiwepo tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokuotea mabaya, njia yao njia ya utelezi, waanguke chini, wasiinuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Pokea na wewe pesi kwenye maisha yako, pokea na wewe kibali kwenye maisha yako, na wewe nenda ukastawi ufanikiwe, na wewe nenda ukang'ae kwa jina la Yesu, na wewe ukaheshimike kwenye familia yako, na wewe ukaheshimike kwenye ndoa yako. Roho za mateso zikawe mbali na wewe kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, simama hapo. Haika, umetafuta njia zote, umetafuta ushauri wote, umewasimulia hata ndugu zako, umewasimulia rafiki zako, lakini bado hujapata suluhu. Leo mimi Mungu amenituma kwa ajili yako, nikwambie hiyo ni roho ya mateso inataka kuharibu hatima yako. Nataka nikukaribishe nije nikuombee katika jina la Yesu. Hata kama uko mbali na barabara, hili swala ni swala nyeti sana. Inasema utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Hili swala ni swala nyeti. Ukiendelea kumkumbatia shetani, usipoamua kumkataa kwa kutumia maombi haya, utaendelea kuteseka kwenye mateso siku zote za maisha yako. Nami leo nataka nikupe shauri, utateseka mpaka lini? Utabaki na hiyo hali mpaka lini? Fanya maamuzi. Kuna wakati unafika wa kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Na leo ni siku ya kufanya maamuzi. Roho ya mateso ikuachie kwa jina la Yesu. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi leo. Hata kama uko mbali, kimbia, njoo tuje tukuombee. Tutaweka mikono na hiyo roho ya mateso itakuondoka kwa jina la Yesu. Itakuachia na wewe ufanikiwe, na wewe ustawi, na wewe ung'ae, na wewe ubarikiwe, na wewe uwe na hatima njema, uwe na maisha mazuri. Roho za mateso zikuachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hemu hapo ulipo, shika jirani yako, watu wawili watatu. Shikana watu wawili watatu. Watu wawili watatu. Hata kule ambao tuko pembeni, shikana watu wawili watatu. Shikana watu wawili watatu. Hapo ambao mko nyuma ya tent, kuna rafiki yetu pale, mshikeni mikono alafu tuombe pamoja. Wote tushikane, wote tushikane, wote tushikane. Hata nyie ambao mko ng'ambo ya barabara, nataka tushikane wawili watatu alafu nataka tuombe pamoja. Shikana wawili watatu alafu tuombe pamoja. Shikana wawili watatu alafu nataka tuombe pamoja. Tukatae roho ya mateso, hii roho ambayo haitaki tustawi, haitaki tufanikiwe. Shetani anataka tuone kila siku tunalia, tuna machozi, hatufanikiwi. Chochote tunachoshika hakistawi. Hiyo ni shetani, ni pepo iliyotoka kuzimu, na lazima tulipige kwa jina la Yesu. Lazima na wewe uwe mtu mwenye furaha, na wewe ufanikiwe, mtu wa amani, uwe na kicheko na wewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu unaishi, e Mungu unaishi, e uweza wako ni mkuu sana. E Mungu, e unaishi, e Mungu naishi. Mateso isiwe sehemu ya maisha yako. Laana isiwe sehemu ya maisha yako. Roho za mateso zinazokusumbua, Yesu anaweza kushughulika nazo na anaweza kukufungua kabisa, ukawa mtu mwingine kabisa. Weka imani yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Weka imani yako hapo. Weka imani yako. Weka imani yako kwa jina la Yesu na kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Ili Yesu akutembelee, ili Yesu akufanyie muujiza. Mateso yasiwe sehemu ya maisha yako tena. Hemu inua mkono wako moja juu. Inua mkono wako moja juu. Sema, ee Yesu, naomba unirehemu.
Ee Yesu, naomba unirehemu.
Ninatubu dhambi zangu na kila uovu Ambao umempa nafasi shetani kusababisha mateso kwenye maisha yangu.
Ninatubu dhambi zangu na kila uovu ambao umempa nafasi shetani kusababisha mateso kwenye maisha yangu.
Yesu nikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Ile kazi yako ya msalabani iwe fidia kwa chochote kiovu nilichokifanya kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Ile kazi yako ya msalabani iwe fidia kwa chochote kiovu nilichofanya kwenye maisha yangu, Katika jina la Yesu.
Kila mateso ya shetani yaondoke kwenye maisha yangu, Mateso ya hatia ndani ya moyo wangu, hatia ya dhambi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu isiwepo tena katika jina la Yesu.
Na mateso ya shetani yaondoke kwenye maisha yangu. Mateso ya hatia ndani ya moyo wangu, hatia ya dhambi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu isiwepo tena katika jina la Yesu.
Damu yako iliyomwagika msalabani iniokoe, initakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu yako iliyomwagika msalabani iniokoe, initakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wakati umefumba macho hivyo hivyo, usifumbue macho yako. Tupo kwenye uwepo wa Mungu, tupo kwenye uwepo wa Mungu. Wakati umefumba macho hivyo.